Salia chini ya wiki moja kabla ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE kutangazwa. Na katika muda wa miaka 2 iliyopita, kaunti ya Garissa imeathirika pakubwa kutokana na matokeo ya shule nyingi kufutiliwa mbali kwa tuhuma za udanganyifu. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Hamza Yusuf, baadhi ya vijana waliopata alama ya Y wanasubiri kwa hamu kuu matokeo yatakayotolewa siku ya Jumanne iwapo yatakuwa na tofauti yoyote ile.
Ni swali ambalo limekuwa donda sugu kwa miaka kadhaa na sasa limebakia vinywani mwa wengi.
Imekuwa ni tabia ya kila wakati, the exams from this area inakuwa cancelled, so tunaomba hii wakati matokeo kuwe poa.
Mwaka wa 2011 na 2012 zaidi ya wanafunzi 300 waliathirika baada ya kutangazwa kwamba walipata alama ya Y. Jambo hilo lilizua rabsha na hata mwanafunzi mmoja kupoteza maisha yake kwenye makabiliano kati ya polisi na wanafunzi waliokuwa wakiandamana wakipinga kufutiliwa mbali kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa. Abdullahi Farah Hassan ni mojawapo ya wanafunzi waliotarajia kujiunga na chuo kikuu cha humu nchini, na ndoto yake kuu ilikuwa kuwa mhandisi, lakini ndoto hiyo ilikatizwa pale alipopata alama ya Y. Farah alisema kwamba jambo hili limfanya mnyonge na kuhisi kuwa haki zake za kimsingi zimekeukwa pakubwa.
They are discriminating us from the other part of the country.
Kutokana na hali hii ambayo baadhi ya marafikize pia waliipitia, waliamua kuondoka na kutoka humu nchini, na tangu wakati huo hajawatia tena machoni wala hana uhakika wa kule walikoelekea, labda kwa kutaka kuficha aibu ya kunyimwa matokeo ya mtihani wa kitaifa.
Up to now they are in Somalia. I don't know what they are doing there. And there's also another friend of mine who is in Somalia. He was in the other time Mogadishu. He told me he don't feel that he will come back in Kenya.
Mapema mwaka uliopita, mwenyekiti wa baraza la mtihani nchini Paul Wasanga alifika Garissa na kufanya mkutano na wanafunzi wa kidato cha nne, huku akiwa na mawaidha tele kuhusu jinsi ya kumaliza udanganyifu katika kaunti ya Garissa.
We have even given our numbers so that they can even tell us that so and so intends to do it, so that we can quickly take action even before the thing is done.
If there is cheating in Kenya, even the Minister for Education must resign.
Huku wengi wakisubiri matokeo yao, Abdullahi ameachia majaliwa kutafuta mkondo wake, huku akitarajia kwamba nuhusi ya alama ya Y haitamkurubia wakati huu. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.